Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Guys, sijui kama mnakumbuka Oburu Odinga aliweza kusema that in order ODM to support Mr. Excellency William Samoei Ruto, they must be given the running mate seat, my people. Now, Gladys Wanga ameweza kureveal that the next running mate mwenye watakuwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto from 2027 will be Hassan Joho, my people. That is the CS of mining and also the former governor of Mombasa County. Before we continue, let's check this video.
Tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners, na vitu vikiwekwa kwa meza itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president, na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa. Joho anatosha, atoshi? Tutaingia pale tuzungumze kama wanachungwa na tuseme tuko na waziri namna hii, tuko na deputy president, chungwa yote itatembea namna gani katika kugawana hizo viti.
Yeah, Kenyans, this is the easiest movement. Why? Now, Mr. Excellency William Samoei Ruto akichukua Joho kama the running mate in 2027, my people, tuongee tu ukweli, Joho anakuanga popular Kenya. First thing, Joho anakuanga na makosa wa Kenya. They usually claim that yo, Hassan Joho anakuanga sijui drug trafficker, sijui ati ni nini, my people. Akichukua Joho hadi haezi chukua the all votes, my people. Kwa sababu gani nasema hivi? Joho tuseme tu anaweza supportiwa pale Mombasa, hata kama si watu wa Mombasa wanampendanga sana, my people, wanaweza msupport in order at least akuwe the running mate, the deputy president from Mombasa. Akichukua wa Mombasa, my people, tuangalie pale hivyo na Western si wote kuko na kina Sifuna, akina Sifuna wako one term, bado kule hivyo Nyanza region akina Babu Owino wako one term, my people. Na yesterday tuliweza kuona vile Kisumu mambo iliweza kuwa, my people. And so amebakisha tu the support ya Nyanza region pale Homa Bay County kwa Gladys Wanga, na si wote, watu wengine wanasema Gladys Wanga ni one term, my people. And so akichukua Hassan Joho, my people, it will be the easiest way to send Mr. Excellency William Samoei Ruto home, my people. Kwa sababu gani? In 2022 Mount Kenya region iliweza kupatia Mr. Excellency William Samoei Ruto a total votes of 6 million. You know 6 million kwa sababu ya nani? Ya Rigathi Gachagua alikuwa na support Mr. Excellency William Samoei Ruto. Na mkumbuke in 2022 Uhuru Muigai Kenyatta hawakuwa kimoja na Ruto, my people. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pamoja na Raila Amolo Odinga, na Mr. Excellency William Samoei Ruto alichukua the votes from Mount Kenya, my people. And now eti achukue Joho pale kwa ODM. Joho hadi hakuangi popular Kenya, my people. Joho anajulikana tu hapo hivyo pwani, my people, hadi si pwani, ni Mombasa pekee, kwa sababu huko kwingine tunaona kaa hadi Mombasa bado Nyali kuko na Mohamed Ali, my people. Joho hawezi supportiwa, my people, tuongee tu kweli, na Mr. Excellency William Samoei Ruto ata end up kwenda nyumbani. This is the easiest way, my people. ODM wanashinda wakisema eti yo they must be given the running mate seat, my people. Pale kwa ODM tukiangalia Oburu Odinga, Gladys Wanga, the popular people in ODM, my people, wanakuanga Gladys Wanga, Oburu Odinga, huyu mwingine ni Junet Mohamed, my people. Hawa watu hawezi patia Mr. Excellency William Samoei Ruto votes ambazo zinahitajika, my people. Kwa sababu gani? Hawa watu they are not popular. Wao watu wengine they usually claim that Gladys Wanga anakuanga tribal, my people, na unaona tu vizuri Gladys Wanga si ati anakuanga hadi popular hadi Mount Kenya region, aendangi hadi wapi, anashindanga tu akizurura hapo hivyo Nyanza, hadi haezi enda Western, anazurura tu hapo hivyo Nyanza, anadanganya watu eti yo tuingie kwa broad based, eti yo Raila Amolo Odinga alifanya hivi, eti yo sijui kumeendaje, my people. And so Kenyans, the easiest way Mr. Excellency William Samoei Ruto to win in 2027 maybe achukue the running mate from Mount Kenya region, my people. For example, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro hata kama si watu wote wanaweza chagua Mr. Excellency William Samoei Ruto, anaweza msupport. Kwa sababu gani? Watu wengi, Mr. Excellency William Samoei Ruto akikuja Mount Kenya aanze kusema eti yo bado mko wangu nini nini, alafu alete developments pale Mount Kenya, adanganye watu wa Mount Kenya, alafu aanze kusema Riggy G ni tribal, my people. Kuna watu watatoka kwa Riggy G kwa sababu they are not educated enough, waende kwa Ndindi Nyoro, support Ndindi Nyoro, na Ndindi Nyoro atakuwa the running mate of Mr. Excellency William Samoei Ruto. Lakini nao mambo imeweza kuchemka because the other day tuliweza kuona Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa pale Murang'a County, my people, but Ndindi Nyoro hakuja.
Kumwelcome, my people. Kulikuwa Ndindi Nyoro hakuwa hapo na the governor of Murang'a County, that is Irungu Kang'ata. Mr. Excellency William Samoei Ruto alienda Murang'a Kiharu pale kufungua some developments kwa Ndindi Nyoro Kiharu TVET, my people, lakini Ndindi Nyoro hakuonekana hapo. So mambo imechemka, mambo ni one term. This is the easiest way manze to kusend Kasongo pale Sugoi, kwa sababu nao ODM sijui ni kama ni spirit ya baba inawaguza. Saa Joho anawezaje wapatia votes? Hadi sisi Wakikuyu hatutaki hiyo city, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.